Tunapozungumzia wateja 100 wa kwanza kwenye biashara yako, kwenye hii kozi ambayo naizungumzia kwamba ni kwa ajili ya sekta zote, biashara zote, aina moja ya biashara. Hii ni kwa biashara yoyote. Au wateja 100 wa kwanza kwenye biashara yako, na hii kozi hii ni kwa biashara yoyote. Wewe unauza magari, wewe unauza nguo za ndani, wewe unauza product yoyote ile. Kwa sababu gani? Ingekuwa ni product cheap ndio inapata wateja tu, watu wasingenunua magari, watu wasingekuwa wananunua viwanja, watu wasingekuwa wananunua nyumba, watu wasingekuwa wananunua iPhone, watu wangekuwa wananunua labda Tecno peke yake, au watu wangekuwa wananunua vitu vingine. Watu wananunua products za gari za bei ya juu, bei ya chini, bei ya kati, zote. Kinachomfanya mtu anunue sio bei ya product, ila ni mtu ambaye ana communicate hiyo product kwa mteja. Hiyo ndio inamfanya mtu aweze kununua product. So kupata wateja 100 ukiwa na kozi yangu hii ya wateja 100 wa kwanza kwenye biashara yako, haijalishi wewe upo kwenye industry gani. Kinachojalisha ni kwamba wewe unauza kitu, kuna kitu ambacho unakiofa. Hii kozi ni kwa ajili yako. Comment neno course kupata kozi hii ya kuwezesha kupata wateja 100 wa kwanza kwenye biashara yako. Wewe unauza magari, wewe unauza chochote kile, hii kozi inakuhusu. So make sure unapata kozi hii ili kuweza kutengeneza pesa. Usiwe na biashara ambayo haliendi, unafikiria kupunguza bei. Kupunguza bei sio solution. Wewe unaweza kuwa unauza kitu chako 15,000. Kuna watu wanauza vitu vyao milioni 5 na vinaenda milioni 20. Unafikiri kinachouza ni gharama ya product? Hapana, sio gharama ya product, ni mchakato mzima wa kumfikia mteja na kumuuzia, kuanzia wewe mwenyewe na mchakato mzima wa namna gani ambavyo mtu anakuamini mpaka anakuja kununua kwako. So kama unahitaji kutengeneza biashara yako, usikae hapo na una hii kozi. Hii kozi ni kwa ajili yako. So comment neno course ama tufikie DM ama kwa njia ya WhatsApp kwa namba itakayoonekana hapo kupata kozi yako sasa hivi.